Ndugu zangu, lishe ni kitu rahisi sana. Ukiacha complicate sijui mambo ya balance diet, mambo ya calories deficit, mambo ya sayansi hii, sayansi hii, sayansi ile. Ukila vyakula halisi, nutrition rahisi sana. Can you imagine this is eggs, okay? Gramu 70 za protini, kitu ambacho tunakihitaji. Okay, this is protein for it's the best neurotransmitters zinazalishwa vizuri, no stress, no antidepressant. Unapata usingizi mzuri, unapata vitamini vyote. Mayai ni superfood. Okay? Alafu kuna parachichi sasa tatu, yani aidha unataka kupungua, unataka kupungua, kula parachichi kwenye kila chakula chako. Is the best. When it comes to ndizi, kuna watu ambao wanaumwa pressure. Ndizi za green banana, nasema hii ndizi za kijani zina magnesium, inasaidia kufungua mirija yako, so inaweza kushusha pressure. Lakini kama una pressure na magonjwa mengine ya metabolic, acha kutumia, punguza. Maybe unaweza ukaacha kwa muda vitu kama viazi vitamu. Maybe una acid reflux, ukiona unakula viazi vitamu na bado tumbo unakuletea shida, unapata acid, gesi, kila kitu, basi elewa kwamba una leaky gut, tumbo lako bado lina matatizo. So unatakiwa uendelee kufunga, kufix your lifestyle, kula chumvi na tumbo lako litajisafisha lenyewe. Sawa, iti parachichi kwenye kila chakula chako, okay? Haikusaidii, haikuzuii kuto kupungua. Hii swala la calories hebu achana nalo. Calories za kwenye parachichi na calories za na nini vitu na za donut na soda ni vitu vili tofauti. This is the best health fat ever, okay? Ngozi yako ita grow kwa kula vitu vyenye mafuta. Utakuwa na kinga imara, okay? Utakuwa na mifupa imara, utakuwa na nguvu za kiume na za kike, utakuwa fertile, utakuwa na uwezo wa kuzaa na kuzalisha. Kuna magonjwa mengi, sijui magonjwa ya ngozi, magonjwa ya uzazi, magonjwa ya viungo, yani mengi, uzito mkubwa, insulin resistance inaondoka kwa sababu tunakula vyakula vya hovyo, matakataka. Okay, this is the best meal ever I eat right now. Okay, 5 eggs, mayai matano. 5 eggs is the best. This is the best meal ever. Yani hautaki kula kufurahia like unachokiona, unatakiwa kula for nourishment, kwa sababu hauli kwa ajili yako, unakula kwa ajili ya seli zako. Kama unakula unajaza tumbo, alafu bado unaendelea kujisikia vibaya, unapata craving, hiyo sio chakula. Kama mama mjamzito unakula mara tatu mara nne na upate maziwa, hiyo sio chakula. Unakula chips, unakula wali, unakula ugali, unakula mara tatu, amka asubuhi unakunywa chai, wengine wanakunywa juisi. Juisi madam akwambia nimekunywa juisi ya chungwa. Naambia juisi ya chungwa umepata nini sasa na vitamini C? Kwa nini umesaga juisi ya matunda? Unajua umekula machungwa mangapi kwenye glasi moja? Machungwa matano sita. Unaweza kula machungwa matano sita kwa wakati mmoja? No, chungwa moja inatosha. Kwa nini unatengeneza juisi? Okay, kula vyakula kwenye fomu yake, kula vyakula halisi and you'll be fine, just fine. Enjoy your meal.